Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Siku ya leo niende nanyi haraka ili tuokoe VGMB hivi. Niwaokoleeni na mida na nyie mnaonisapoti ambao mnajua thamani yangu huku YouTube. Somo letu la leo ni jinsi gani unaweza ukamwandaa jini au kiumbe wa chuma ulete. Jini ambaye unaweza kumwamuru chochote unachotaka na kikatokea unavyotaka wewe. Jambo la kwanza ninazungumzia mti wa mbaazi. Wote mnaojua mti wa mbaazi au mtibatiba, mti wa mbaazi. Utakachokifanya, mguu wako mwenyewe nyanyua, usitume mtu. Fika katika mti wa mbaazi ukiwa umebeba shilingi 500 500 au zile senti za zamani, zile pesa ambazo zinakuaga zina matundu katikati. Sijui mimi Kiswahili watu wanazijua kwa majina ya namna gani, lakini ni senti zile. Utachukua zile pesa za zamani kisha unaenda nazo katika mti wa mbaazi. Ukifika pale ukiwa na hizo siliva zako, basi utaziweka chini ya mti. Sawa sawa. Kwa huku ukiwa umebisha hodi. Ufikapo katika mti wa mbaazi utabisha hodi mara tatu. Hodi wazee, hodi wazee, hodi wazee. Nimekuja kwenu mjukuu wenu, nina shida. Wewe mti ambaye unaujua uchawi, wewe mti ambaye unaufanya uchawi, wewe mti ambaye unamiliki viumbe. Sawa sawa, nimekuja hapa kwa zumuni la kutaka msaada. Nenda na mtama wako kidogo, nenda na mchele wako kidogo. Kisha utakuwa unarusha rusha huo mchele na mtama wakati unazungumza jambo hili. Uwashe udi wako mmoja, udi wowote uwe unaochomeka pale chini ya ule mti. Baada ya kuweka zile silver, hazina idadi. Kuna watu watauliza, bwana, silver hizo ziwe ngapi? Huu mtama uwe kiasi gani? Beba mtama kiasi cha mkono wako mmoja, mchele kiasi cha mkono wako mmoja. Hizo silver hesabu, kipata saba inshallah. Fika pale katika ule mti. Basi swali ni kwamba, je, ni muda gani utafanya zoezi hili? Nenda jioni. Sawa sawa. Nenda jioni kuanzia saa 12. Nina sababu ya kukutuma saa 12. Sasa usibadilishe muda ukitaka kufanya kwa kurahisisha wewe. Nenda saa 12 ya jioni, fanya zoezi hili. Ukifika pale utakata vijiti vyako vitatu. Hakikisha vimelingana. Wakati unafanya zoezi hili, huo umevaa kitambaa cheusi kiunoni. Uwe umefunga kitambaa cheusi au uwe umevaa vazi jeusi. Sawa sawa. Baada ya hapo utakata vijiti vyako hivyo vitatu, kisha utatoka katika mti, usiangalie nyuma, moja kwa moja. Kama wewe ni mtaalamu mwenzangu, fika moja kwa moja katika kilingi. Kama wewe ni mwanafunzi wangu, basi fika moja kwa moja nyumbani. Ukishafika nyumbani, tuliza vile vijiti vyako, kisha usiku huo huo utafanya zoezi ninalokuelekezwa hapa. Vile vijiti hakikisha vinalingana. Utachukua kitambaa cheupe, kitambaa cheupe, utaviringisha vile vijiti vitatu ndani ya kitambaa. Sawa sawa. Utaviringisha namna gani? Utavifunga kama maiti inavyofungwa. Utafunga, utakaza juu, katikati na chini. Hakikisha unakaza vizuri kwa kutumia uzi mweupe. Tunaelewana sawa sawa. Usitie chochote katikati ya huo mti. Wacha kama ninavyokuelekeza, usiweke chochote. Baada ya hapo, ukishaufunga vizuri, utatoka hapo nyumbani au kilingini kwako, moja kwa moja nenda mpaka jalalani. Tafuta jalala kubwa ambalo linatupwa kila aina ya uchafu, kila aina ya vibudu, kila aina ya takataka inaingia pale. Ukifika pale, bisha hodi tena mara tatu kama nilivyokufundisha. Darasa hili niliwahi kulitoa. Kwa hiyo ukifika pale bisha hodi mara tatu, utaizika hii azima. Nimekuja hapa wazee wangu, nahitaji kiumbe wa kunisaidia kunitoa pia katika njaa. Sawa sawa, nahitaji kiumbe wa kumwamuru anifanyie jambo na alifanye kwa wakati. Kisha utachimba shimo lako lenye urefu wa mkono au unaweza ukasema futi 1 ama 2. Utaweka alama ili ukumbuke ni wapi ulipozika azima yako.
Utaiacha siku 7. Azima hii utaiacha siku 7 hapo jalalani. Baada ya siku 7 utakwenda kuichukua. Ukishaichukua utaipeleka moja kwa moja makaburini. Hivyo hivyo ikiwa imefungwa, usikung'ute lile vumbi, beba na hilo vumbi, peleka moja kwa moja mpaka makaburini, tunaita malaloni. Utafika katika malalo, utabisha hodi tena mara 3. Usije ukakoroga ukaja kuniambia nimefanya sijaona matokeo. Nisikilize vizuri na ufanye ninavyokuelekeza. Ukifika katika makaburi, bisha hodi mara 3. Hodi mizimu, hodi mizimu, hodi mizimu, hodi wazee wangu, nimekuja hapa nina shida, nataka mnisaidie, na muhitaji kiumbe wa kunisaidia kunitoa katika njaa, na muhitaji kiumbe ambaye nikimtuma ataenda kwa haraka. Chimba shimo pale katika malalo. Baada ya kuchimba utafukia azima yako, kisha utaondoka. Sehemu zote nilizokutuma usigeuke nyuma. Malaloni tena baada ya siku 7 utakwenda kutoa azima hiyo. Hapo tunasema kumekucha. Chukua azima yako ipeleke nyumbani kwako, weka katika mkoba au pochi. Sawa sawa, weka katika mkoba au pochi. Utakachokifanya, chukua ubani wako uwe unachomea ubani hii azima kila siku. Kabla siku 7 hazijaisha, utaona kinaanza kudunda kama mapigo ya moyo. Tunaelewana sawa sawa? Baada ya siku 7 au kabla siku 7 hazijakwisha, utaanza kuona kitu hichi kinaanza kudunda misili mapigo ya moyo yanavyopiga kwa binadamu. Basi hapo tayari kiumbe wako ameshaketi sehemu ulikomhitaji, au umeshakipa nguvu kitu hicho, au umekiwezesha, au umekiitisha kiumbe. Hapo unaweza kumtuma chochote. Basi kiumbe huyu, hii chuma ulete wengi hamjafundishwa. Mimi nawapa vitu ambavyo ni adimu. Ni adimu, nawapa vitu ambavyo sijui kama wengi, labda tuseme ni wachache waliwahi kusikia kitu kama hichi. Mimi ninawapa vitu ambavyo vimefichwa. Endeleeni kusubscribe channel hii, muendelee kupata mambo mazito mazito. Niliwaahidi mwenyewe kwamba nitaleta vitu zaidi na zaidi. Nimewaahidi elimu za majini nitaziangusha hapa. Jini huyu ni kiumbe wa chuma ulete, na huyu huyu jini unaweza kumtumia kwa kumwadhibu adui yako. Vile kinavodunda kama kinapiga kama mapigo ya moyo, choma udi wako au ubani, kisha unakiamuru, nataka ukamwadhibu fulani, na uhakikishe huyo fulani unayemwagiza au unayemwamuru kiumbe huyo akamwadhibu, hakikisha awe amekukosea. Onyo: unapofanya swala hili kwa kukomoa wanadamu, huna muda mrefu, jambo hili linakurudi wewe mwenyewe. Kwa hiyo msije mkaona labda watabibu au waganga tunachezewa, tunanyamaza. Kila kitu kina miiko, kila kitu kina mipaka yake. Sawa sawa. Kwa hiyo utakapofanya swala hili likikamilika, utachukua huo ubani niliokuelekeza pamoja na udi zako, kisha utakuwa unachomea huo mkoba huku unachungulia ndani, unatazama kwa kuamuru, kiumbe wangu na kuamsha, nimekuleta hapa kwa uzuri, usinizuru wala usizuru familia yangu, nataka unisaidie unitoe katika njaa. Naomba unukuu ili neno, nataka unisaidie unitoe katika njaa. Hapa tumemaliza shughuli. Fanya zoezi hili kisha lete majibu hapa. Namba za simu nawapa kila siku, au leo acha niwatajie ni 07 43 19 98 47. Utaanza na alama ya kujumlisha wewe ulioko nchi za nje, utaanza na alama ya kujumlisha kisha 255 743 19 98 47. Wadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Narudia kusema, wakati unafanya mazoezi haya hakikisha mwili wako ni msafi, umeoga dawa na umejitoa vifungo ambavyo wewe umefungwa. Hakuna binadamu ambaye ni mtafutaji afatiliwi na wachawi wala achukiwi na binadamu wenzie. Kwa hiyo tunahitaji umakini mkubwa. Ndugu zangu, naombeni endeleeni kusubscribe channel hii. Niliwaahidi nitawaletea vitu vingi zaidi na zaidi. Leo niishie hapo. Naombeni support yenu kama mimi nilivyoamua kuja YouTube kwa ajili ya kuwapa elimu dunia. Subscribe hii channel, nataka ikue, alafu nitakuletea vitu ambavyo hujawahi kutarajia.